Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kuweza kupeana updates zote ambazo trend huko mtandaoni. E bana, kwa sasa stori kubwa ambayo inaongelewa sana mtandaoni na ni kuhusiana na mwanadada Wema Isaac Sepetu na shabiki yake mmoja ambaye amekuja kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya Wema kuposti picha zake tu fresh na kinyonge tu kipole, mrembo anaonekana yuko poa, kaposti picha zake fresh tu kama ilivyo kawaida, lakini kuna shabiki mmoja ambaye amekuja akamtibua Wema Sepetu kwa sababu bana na wao hawa watu mashabiki tunasema siku hizi wanatumia, kuna kitu ambacho wanachokiona kama vile kwa Wema wanakitumia kama vile fimbo ya kumpigia kila siku, na issue kubwa ambayo wanaitumia watu wa mashabiki wa kina Wema ni kuhusiana na Wema Isaac Sepetu kutopata mtoto. Imeshakuwa vile kama kero sana kwa watu, sijui kwa nini, lakini mimi naamini kabisa issue ya kupata mtoto, issue ya kutokupata mtoto, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna watu kila kukicha wanakuwa wanamwangalia Wema, Wema utafikiria mwenyewe kapenda ile yeye kutokuwa na mtoto au kutokuwa, yani nashindwa kuelewa kiukweli, nashindwa hata niongee kiaje. Ndio maana hata kina mwanadada Zari huwa anaposti vitu vyake, alafu kuna watu wanaingia kwenye wana comment vitu vya ajabu ajabu, sometimes anaamua kuwajibu kwa ukali au kuwatukana kwa sababu kulingana na jinsi ulivyokuja. Hasa hapa shabiki naye ameweza kuja kwenye ukurasa wa Instagram wa Wema Sepetu baada ya kuposti picha zake na akacomment vitu vile vile. Unajua tunakumbuka kuna kipindi cha nyuma hivi, siku kama mpaka vile mwezi mmoja hivi, kuna shabiki mmoja aliweza kuja kwa Wema Sepetu, alikuwa ameposti vitu vingine kabisa hata vihusiani na mambo ya mtoto wala nini, lakini akaja aka comment kwamba wewe utakalia tu kubeba watoto wenzako, wewe si mwanamke ambaye uzai, wewe si vitu kama vile. Umeona hicho kitu kiweza kumuumiza Wema Sepetu, na akasema kama mimi nakublock kwa sababu umenigusa kitu ambacho kinaniumiza sana moyo wangu kila siku. Umeona, yaani hicho kitu ambacho kinamuumiza Wema, yeye mwenyewe anatamani kuwa na mtoto, kwa sababu ukiangalia rafiki zake kina Hamisa wana watoto, kina Aunty Ezekiel wana watoto, na huyu hapa Jacqueline Wolper hivi naye tunasikia ni mjamzito, kuna Irene Uwoya na mtoto. Kwa hiyo maana yake rafiki zake wote ambao wamemzunguka au wapo kwenye tasnia moja ambayo ni ya filamu wana watoto, umeona. Kwa hiyo unapokuwa unamuongelea kwamba Wema si hana mtoto ana nini, kile kitu kinamuuma sana, kinamuuma sana. Unajua kuna mashabiki zake na Wema pia wanakuwa wanaguswa na hiki kitu, ndio maana huyu jamaa huyu baada ya kuwa ameongea kitu kama kile au ameandika hiyo shit kama ya kwamba si nini nini tumechoka kitu kama vile, wameweza kureact mashabiki zake na Wema kwa kumtukana yule mtu kwamba wewe kwa nini unaongea vitu kama hivyo? Hem, tuangalie, ngoja tusome kwanza hicho walichokiandika huyu hapa mshabiki wa Wema kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya Wema kuposti picha hiyo ambayo unaiona. Kuna huyu hapa mdada mmoja anaitwa Mona Lisa TZ akasema kizuri chenyewe, yani manake anamsifia Wema Sepetu jinsi alivyo, akasema kwamba kizuri chenyewe kinani hiki kidogo chake na nani hiki, manake alikuwa yani ana comment kwenye ukurasa wa Wema Sepetu kwamba anasema kizuri chenyewe kinani hiki kidogo chake na nani hiki, alafu akaweka vimoji fulani vya love kwamba anakupenda sana. Sasa kuna mwingine akaja sema kidogo chake na Hurem au Feliha, si ndo dada zake na Wema, sijajua. Kuna mwingine akaja akasema kidogo chake Mona chill, love you Mona. Kuna mwingine akaja, huyu hapa sasa ndo aliyekuja kutibua, huyu anaitwa Yoga Gabriel, Yo Gabriel, si ni Yohana Gabriel, amekuja akasema tushachoka, kama kitovu chake hakuna asiyekijua, chupi zake tunaziona, kubadilisha mawigi kila siku, mabega mapaja tunaviona kila siku, mwambieni atupostie mjomba yetu, sio mwili wake kila siku, tunataka alete picha za mwanae hapa. Umeona? Yaani hapa ni Yohana Gabriel, ni huyu atakuwa ni wa kiume, lakini kaandika vitu vya, yani anakuja kumuongea mwanamke kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye page ya Wema Sepetu, alafu anakuja mwanaume ana comment vitu kama hivi. Akamwambia Mona Lisa, tushamchoka, kama kitovu chake hakuna asiyekijua, chupi zake tunaziona, kubadilisha mawigi kila siku, mabega mapaja tunaviona kila siku, mwambieni atupostie mjomba yetu, sio mwili wake kila siku, tunataka alete picha za mwanae hapa. Umeona? I say baada ya kuandika hivi bana, of course watu wamereact sana, wamereact sana. Kwa hiyo hapa kuna mwingine akasema, huyu hapa anaitwa MC Cavani akasema kwamba kwani wewe ni Mungu? Umeona? Mwingine Wema Sepetu akaja akasema, akamjibu Mona Lisa kwamba si cha kwako wewe hapo, ndo maana dona Damona wangu kwanza miss you. Alafu hapa Wema Sepetu baada ya kuwa amejibu hivyo tena akawa ameiona posti ya Yohana Gabriel alisema kwamba tunataka Atupostie mtoto au atupostie mjomba wetu. Wema Sepetu akaja akasema kwamba Yohana Gabriel, ila wewe kwa nini umeniambia hivyo jamani? Akaweka vimoji fulani vya kulia, akasema Yohana Gabriel. Wema Sepetu akasema kwamba Yohana Gabriel, ila wewe kwa nini umeniambia hivyo jamani? Alafu unajua ni kitu ambacho kinaniuma kila siku, unaona? Kwa hiyo Wema akawa ameonyesha kwamba ameumia sana. Huyu hapo Monalisa akaja akasema tabia mbovu ya kishetani. Hivi mnadhani mnavyotutupiaga maneno sisi hatuna moyo wa kuumia? Lione kwanza sura mbaya, sijapenda tabia yako kabisa, na sio lazima kucomment kila kitu, sometimes piga kimya tu. Umechoka au bado upo kwenye peji yake? Unaona? Au kama vipi unachomoka kwenye peji yake unaacha naye kabisa, kwa lazima uwe kwenye peji ya Wema Sepetu, unaona? Kwa maana yake ni baada ya kuonekana ameongea vitu ambavyo vinamuumiza Wema Sepetu na mashabiki zake, na Wema Sepetu wanaumia Wema kiasi kuwa anaongelewa kuhusiana na swala la mtoto, umeona? Kuna mwingine akaja akasema da, ila wanadamu si tukoje jamani, ka pole baby, nimeumia, utafikiri nimeambiwa mimi. Kuna mwingine akasema Yohana Gabriel, hii wewe jamani, kwani kaolewa kwenye familia yenu au una undugu naye? Jitathmini alafu ndo uongee mambo kama hayo. Kwa kwamba wewe unavyomwongea Wema ameolewa na ndugu, ni ndugu yako au ameolewa na ndugu yako? Okay, unaona? Kuna mwingine anasema kwamba Yohana Gabriel, yani kuna watu mna maneno ya kichawi. Da, maneno gani sasa hayo ya kumwambia mwenzio? Mwingine anasema, kuna mwingine anasema kwamba huyu hapa sema Yohana, mpaka hapo ulipo wewe ushatenda dhambi ngapi mpaka umhukumu mwenzio? Kupata mtoto ingekuwa ni sheria kama kuolewa angekuwa kashazaa. Cause si sheria, Mungu atamkumbuka kama alivyomkumbuka Sara. Upo. Unajua bana, mambo ya kupata mtoto au kutopata mtoto yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa Yohana anasema kwamba Wema kachelewa, sasa anaposti mapicha picha yake, kiasi anaposti mawigi, anafanyeje, anataka posti na mjomba wenu si nani. Yeye sio mpangaji wala yeye sio mwamuzi, waweza kalazimishwa kwamba apate mtoto akafanya sasa kaibe, eh? Kwa bana, hiyo ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Itakuwa kidogo unapotezea tu na kumwambia tu Mungu kwamba sasa Mungu msaidie one day na yeye Wema apate mtoto, sio kuja kwenye comment unakuja unamwandama unamfokea. Kuna mwingine anasema kwamba I'm really sorry baby, hawa binadamu tu wala si Mungu. Amini Mwenyezi Mungu anakuwazia mema na ipo siku atatenda miujiza kupitia wewe. Amin. Kuna hapa anasema kwamba Yohana Gabriel, hongera wewe uliyepewa uzao, ila Mungu akusamehe sana, huenda hujui unaongea nini. Kuna mwingine anasema kwamba huyu hapa anasema mshamba mkubwa wewe, unajiona Mungu au unajiona Mungu au sokuwa na chembe ya haya hata kidogo, balazuli mkubwa wewe, watoto ulionao wamekusaidia nini? Kuna wamemwandama Yohana. Kuna mwingine anasema muombe Mungu akukuzie, muombe Mungu akukuzie wa kwako, kwani hujui kesho yako, anaweza akamchukua uliye naye na usipate tena. Of course. Kuna mwingine anasema kwamba Wema Sepetu, achana naye dada yangu, huyo ndo mchawi namba moja. Mungu anayemuomba yeye ndo unayemuomba wewe, so mwache tu aongee anachojisikia, malipo ni hapa hapa duniani. Na kuna mwingine akasema kwamba Yohana Gabriel, kama umemchoka mbona unamfuatilia, mbona usimunfollow? Na kwa nini anakula, kwani anakula kwako na analala kwako? We wa ajabu kweli. Mungu aliyekupa wewe huyo mtoto wako unajivunia naye ndio aliyemnyima yeye. Usije ushangaa kesho huna huyo mtoto ukakosa cha kujivunia, mbuzi wewe, eh? Watu wamekasirika sana. Na kileta utamsaidia kulea. Fuatilia maisha yako, achana na maisha ya watu. MB 100 zako zikoseshe watu furaha. Unajua bana, unaweza kweli hapa jamaa anaongea tu kwanza, wala asio na mtoto, wenda hana mtoto kabisa, ila tu ameamua tu kumwandama mwenzie kuonekana kwamba si ni tumeshachoka. Kama umeshachoka ndo watu wanakushauri kama umeshamchoka Wema Sepetu, hutaki kumuona ama picha yake hutaki kuyaona, basi mwanifollow tu, sio namuona, muona inakuwa sio fresh. Kuna mwingine anasema kwamba acha dharau, Mungu ni wetu sote, alichokipanga Mungu mwanadamu hawezi kukifuta, na ipo siku Mungu atampa zaidi ya mmoja. Anahisi yeye anapenda kutokuwa na mtoto, tabia chafu sana hiyo. Kuna mwingine anasema kwamba sali sana, maana Mungu anaweza kukupiga kofi kwa uzao wako. Mwingine anasema kwamba Wema usiumizwe na maneno ya watu wapuuzi, na wanajaribu kukwambia vineno vya kukushusha moyo wako kwa ajili ya wivu tu.
Wewe ni habari nyingine Wema, lazima upigwe mawe kozi kama kuzaa